Katika historia za Tanzania yupo mwanamke mmoja aliyeweza kupambana na wakoloni kwa kutumia nyuki na jeshi dogo alilokuwa nalo. Aliweza kuwashinda wakoloni wa Kijerumani mara kadha wa kadha, na mwisho wa siku alisalitiwa na mtu wake wa karibu na kuuawa na Wajerumani, kisha akaweza kukatwa kichwa na kupelekwa nchini Ujerumani. Je, mwanamke huyo ni nani na alikuwa katika mkoa gani na ni nani ambaye aliweza kumsaliti na kupelekea kifo chake? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu nzuri na ya kusisimua. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mwanamke huyu jina lake kamili anaitwa Liti Kidanka, ni shujaa kutoka Singida. Aliweza kuliongoza kabila la Wanyaturu katika mapambano dhidi ya utawala wa wakoloni wa Kijerumani kati ya mwaka wa 1903 mpaka mwaka wa 1908. Kwa maana aliweza kupambana vita na wakoloni wa Kijerumani ndani ya miaka 5. Liti Kidanka alizaliwa katika kijiji cha Unyang'ombe, Seketure, Ilongero, na aliweza kuolewa na mwanaume aliyefahamika kwa jina la Nyalandu Mtinangi Njoka. Huyo ndio mme wake na Liti. Wazazi wa Liti walikuwa ni waganga wa tiba za asili, huku kwetu tumezoea kuwaita waganga wa kienyeji. Baba wa Liti alifahamika kwa jina la Kidanka Jilu Msasu na mama yake na Liti aliitwa Sitra Mugenyi. Liti naye aliweza kurithi uganga kutoka kwa wazazi wake. Ushujaa wake Liti ulijitokeza mnamo mwaka wa 1903 pindi ambapo Wajerumani wameweza kuvamia katika eneo la Singida. Liti aliweza kupambana kweli kweli na Wajerumani kwa ajili ya kuweza kupinga vitendo viovu ambavyo walikuwa wakivifanya Wajerumani, kukamata vijana wenye nguvu, kwenda kuwafanyisha kazi, kupora ng'ombe na kuweza kupora mtama kwa ajili ya kazi zao wenyewe. Hivyo Liti hakuweza kupendezwa na vitendo hivyo ambavyo walikuwa wakifanya Wajerumani. Kutokana na Liti kutokupendezwa na tabia hizo za Wajerumani, aliandaa jeshi lake moja la nyuki ambalo lilikuwa ni jeshi hatari kweli kweli, na pindi ambapo Wajerumani wanakaribia kuingia katika himaya ya Wanyaturu, basi nyuki hao wa Liti waliweza kujitokeza na wakafata amri ya Liti waweze kuwashambulia Wajerumani. Wajerumani waliweza kushambuliwa na nyuki hao wa Liti barabara, na mwisho wa siku walikimbia wakarudi walipotoka. Kutokana na Wajerumani kuweza kushindwa na Liti mara ya kwanza, wakajipanga kuweza kurejea mara ya pili, na mara ya pili mambo yalikuwa ni yale yale, kwa maana Liti aliweza kuamuru nyuki wake pamoja na jeshi lake dogo akiliongoza yeye pamoja na mme wake Nyalandu kuweza kuwadhuru Wajerumani. Hakika vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli, na katika vita hiyo ya pili mme wake na Liti aliweza kumchoma mkuki moja ya askari wa Kijerumani aliyefahamika kwa jina la Sausi. Askari huyo wa Kijerumani alivyoweza kuchomwa mkuki alikufa papo hapo, kitu ambacho ni kama Liti pamoja na mumewe walikuwa wamechokoza nyuki kwa Wajerumani, kwa sababu Wajerumani waliweza kuchukizwa na ndugu yao kuweza kufariki katika mapambano hayo. Liti katika mapambano mawili dhidi ya Wajerumani alishinda yote vizuri bila kuwa na kigugumizi cha aina yoyote ile. Lakini safari ya tatu mnamo mwaka wa 1908 Liti hakuweza kufanikiwa kushinda, na badala yake aliweza kuuawa nyumbani kwake pamoja na mumewe katika kijiji cha Matumbo, kitongoji cha Mikuyu, Singida vijijini. Je, nani aliyemchomesha Liti kwa Wajerumani Kwa sababu tunafahamu ya kwamba katika mapambano mawili ya Liti aliweza kushinda vilivyo. Je, imekuwaje Wajerumani wakaweza kumuua kirahisi sana? Tuendelee kuitazama simulizi yetu nzuri na ya kusisimua. Mtazamaji, na kukumbusha tu, kama bado huja subscribe, subscribe hapo pembeni, kisha washa alama ya kengele ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa hapa Best TV kila siku. Sasa tuendelee. Umaarufu wa Liti ulizagaa Tanzania nzima kutokana na ujasiri wake, tena mwanamke, lakini pia alikuwa akitumia jeshi la nyuki pamoja na jeshi dogo la watu waliokuwa wakitumia mishale na mikuki. Liti aliweza kujizolea umaarufu kweli kweli, na alikuwa ana sehemu yake moja ya kujificha ambayo inafahamika kwa jina Sumanda, kwa maana ya andaki. Hivyo Liti alikuwa na sehemu yake ya andaki ya kujifichia, kwa maana kwamba alikuwa ameweza kujiandaa kwa kila kitu, ndio maana alikuwa yuko vizuri katika vita vyake. Sasa twende tuangaze anguko la Liti lilitokeaje ama lilikuweje? Anguko la Liti lilitokana na usaliti mkubwa wa wifi yake aliyeitwa Sie Ndinda. Inaelezwa kuwa Sie alirubuniwa na Wajerumani, na kama ambavyo unafahamu ya kwamba Wajerumani kwa kipindi hiko walikuwa wakiweza kutafuta mtu mmoja wa kabila la Wanyaturu wanampa uwakala, sisi tunaita machawa, kwa maana kwamba walitafuta chawa mmoja wa Kinyaturu awe upande wao, na ndipo wakampata mwamba aitwaye Igweyunga, na huyu Igweyunga ndiye aliweza kumuingiza mkenge wifi yake na Liti aitwaye Sie na kuanza kumwahidi ahadi nyingi za uongo ili tuwaweze kutoboa siri za nguvu za Liti. Mbona ameshindikana na Wajerumani? Hakika Sie aliweza kuingia kwenye mkenge kirahisi sana, mkenge wa kwake Igweyunga, ambapo mwisho wa siku Sie akaamua kwenda kufanya maajabu ili Liti aweze kupoteza maisha. Sie alienda kwa Liti na kuhamisha dawa zake zote, kama ambavyo unafahamu ya kwamba Liti alikuwa ni mganga na familia yake hapo awali ilikuwa ni ya waganga. Hivyo Sie alihamisha dawa zote za Liti na kuweza kuzitengeneza katika mazingira mengine, kitu ambacho Liti alipoweza kurejea nyumbani alikuta mabadiliko, na alipoweza kujaribu kuliamsha kundi lake la nyuki liligoma kufata amri zake. Hivyo basi Liti akashtuka, nini hasa ambacho kinaendelea? Ndicho hicho hicho kipindi ambapo Wajerumani walipewa taarifa kutoka kwa chawa wao aitwaye Igweyunga na kuambia kwamba Liti kwa sasa hana nguvu, na ndipo Liti akaweza kuvamiwa na Wajerumani papo hapo. Na Liti alipoona Wajerumani wamefika akataka kuweza kujitetea kwa mapambano, lakini akawa tayari amechelewa, ndipo akafyatuliwa risasi papo hapo, yeye pamoja na mume wake Nyalandu wakadondoka chini na kupoteza maisha. Baada ya Liti pamoja na mumewe kuweza kupoteza maisha, ndipo Wajerumani wakaenda moja kwa moja katika mwili wa Liti na wakachukua panga wakakata kichwa cha Liti na wakaondoka nacho mpaka Ujerumani. Liti Kidanka na mumewe Nyalandu Mtinangi walizikwa huko Mikuyu Matumbo, kata ya Makuro, na makaburi yao yapo hadi sasa yamewekewa alama ya miti. Na Liti aliweza kuacha watoto wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili. Walikamatwa watoto wa kike wote na kupelekwa Dar es Salaam, huku mmoja wa kiume akiuliwa na mwingine mmoja aliyefahamika kwa jina la Kidanka aliweza kutoroka japo alipigwa risasi ya mbavu. Licha ya Kidanka kuweza kupigwa risasi ya mbavu na Wajerumani katika mapambano yale, pindi ambapo walikuwa wakiuliwa wazazi wao, yeye aliendelea kukimbia na mwisho wa siku akaenda kuponea mbele kwa mbele, kwa vile ukoo wao ulikuwa ni ukoo wa kiganga na yeye alikuwa mganga, na alifariki mnamo mwaka wa 1980 na aliweza kuacha watoto wengi. Watoto wa kike walioweza kupelekwa jijini Dar es Salaam na Wajerumani, kwa sababu Wajerumani waliwakamata watoto wa kike wawili, mmoja aliishi Tabata Dar es Salaam na mwingine aliishi Zanzibar. Na ripoti zinaeleza kwamba mmoja ya watoto hao wa Liti aliweza kumzaa rais mstaafu wa Tanzania, hapa namzungumzia Ali Hassan Mwinyi, kwa kuwa mnamo mwaka wa 1994 Mwinyi aliwatuma watu kwenda kufuatilia Historia ya bibi yao Liti Kidanka pale Singida. Hivyo basi watu wanasema kwamba mtoto mmoja wa Liti ndiye aliweza kumzaa Ali Hassan Mwinyi. Hivyo basi watoto wale wa Liti waliweza kusalia, kila mmoja aliweza kupata watoto wake kwa mpango wake, na kuna baadhi ya watoto wengine wapo mpaka sasa. Na hiyo ndiyo historia fupi ya kwake Liti Kidanka, mwanamke shujaa ambaye aliweza kuipambania Singida dhidi ya wakoloni wa Kijerumani. Alipambana kwa kutumia nyuki na kuhakikisha Wajerumani hawatoboi, lakini usaliti ulitokea dhidi yake ambao ulikuja kupelekea mpaka kifo chake. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na simulizi yetu nzuri na ya kusisimua. Licha ya kichwa cha Liti kwenda Ujerumani hakijarudi mpaka leo. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.